المتقن نظام العالم بلا معين ونصير. فسبحان الله الذي حكمته بالغة وعلمه غزير، ونعمه واصلة إلى كل صغير وكبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في نقير ولا قطمير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي هدانا بكتاب منير ودعانا إلى الله بالإنذار والتبشير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما دامت الكواكب تسير. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى وصية الله للأولين والآخرين. قال جل جلاله وتقدست أسماؤه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أما عنوان خطبتنا اليوم: استيقظوا يا شباب الأمة. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu katika Uislamu, hatuna budi ila kurejesha shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotuneemesha, neema tunazozijua na nyingi zaidi ambazo hatuzijui. Ikhwati fillah, unwani ya khutba yetu ya leo inasema: istayqidhu ya shabab al-umma, amkeni enyi vijana wa umma hii ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia baadhi ya vijana katika Al-Qur'an Al-Karim, akasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Hao ni vijana. Fitya ni neno linaloonyesha vijana wadogo. Sasa Allah anawazungumzia Ashabul Kahf akasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Hao walikuwa vijana ambao walimwamini Mola wao, na Allah anasema akawazidishia uongofu. Malasafi shadid, ayuha alikhwa, tuje kwetu sisi, mimi na wewe unanisikiliza. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawah afa anta takunu alayhim wakila. Allah anauliza, unamwonaje yule ambaye anachukua shahwa zake na hawa zake, nafsi yake kuwa ndo Mungu wake? Zamani palikuwa na watu wanaoabudu masanamu, palikuwa na wenye kuabudu mawe, jua, mwezi, miti, mbao, you name it. Kuna wale ambao wanaabudu.
Hivi Ibn Abbas anasema vile vile watu wanavyoabudu na kuchukua vitu vingine kuwa ni miungu, basi kuna wale wanaofuata nafsi zao kiasi cha wako tayari kuacha dini yao inavyosema, na wakashika matamanio ya nafsi zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapotwambia kuhusiana na nafsi hii anasema inna nafsa la amaratun bisu, hakika ya nafsi, ewe kijana mwenzangu, ni yenye kuamrisha maovu. Na ada ya nafsi itakuamrisha kufanya maovu. Malasaf shadid, kam minna alyawm, leo ni wangapi kati yetu sisi vijana tumezama katika bahari ya kumaasi Allah kwa sababu ya nafsi. Tumezama katika bahari ya kutokumtii Allah kwa sababu ya nafsi. Tumezama katika bahari ya zinaa kwa sababu ya nafsi. Tumezama katika bahari ya kuwakata na kuwatukana na kuwakanusha wazazi wetu, sababu kubwa hii nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, mtu atakwambia lakini nimetamani kidogo tu nikamtizama sura yake. Haifanyiki hivyo. Utamtizama sura binti, mwisho unajikuta mtu amefanya yasomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Umejaa wewe, una stress, watafuta hela, watafuta kila aina njia upate riziki yako, mara kuna kasino mbele yako, nafsi yako inakwambia asiliingie mara moja tu leo, ukishinda basi kuisha. Hamna hamna, unajikuta kila siku ndani ya kasino, umekuwa addicted na gambling. Hii nafsi ambayo vijana wenzangu imetuvaa, imetuchukua, ikatupoteza katika mwelekeo wa dini, ikatuweka mbali kabisa. Na hii si leo peke yake, huko nyuma huko Musa alayhi salam anawaacha Banu Israil na Harun alayhi salam, ameenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala katika Mount Tur. Ile akirudi sasa, kumbe huku nyuma anakuja kupatana na watu wanaanza kuabudu nini? Wanaabudu ng'ombe. Anamshika Harun alayhi salam, ewe Harun, vipi nimekuacha na umma huu, wameweza kupotea vipi? Mbona huku wakanusha? Harun alayhi salam anamwambia, yabna umma, ewe ndugu yangu, usinishike hivi ukataka labda tupambane tupigane, nimehofia isije nikawagawanya Banu Israili, ukaja kuniambia mbona umewagawanya hawa. Wakitafuta problem iko wapi, wanampata Samiri amechukua alichokichukua, akachukua zile dhahabu za wale Banu Israila waliozibeba kutoka kwa Firaun, akawatengezea ng'ombe mdogo, akaanza kutoa sauti ng'ombe kama huyu. Sasa Musa alayhi salam anamuuliza huyu Samiri, qala fama khatbuka ya Samiri, ewe Samiri, kitu gani kilichokupelekea wewe mpaka ukafanya hiki ulichokifanya? Kitu gani kilichokupelekea wewe mpaka ukatengeneza ng'ombe huyu? Anamjibu kwa kumwambia basurtu bima lam yabsuru bi faqabadtu qabdatan min athari rasul fanabadhtuha wakadhalika sawalat li nafsi, nimeona kile ambacho wao hawajakiona. Samiri, ulama wanatuambia jina lake asli pia ni Musa, na alizaliwa katika mwaka ule ule alizaliwa Nabii Musa. Na Firaun alikuwa ametoa amri kila kijana akizaliwa mwaka mmoja waache, mwaka mmoja ua, mmoja acha, mmoja ua. Hawa wamezaliwa katika mwaka walikuwa wanafaa wauawe wote. Mamake Musa alayhi salam alipawa wahi na Allah amtie katika sanduku amweke baharini, akaja akafikia nyumbani kwa Firaun. Huyu Musa ambaye ni Samiri, mamake alihofia kumwona mtoto wake achinjwa, akamchukua akamtupa jangwani msituni.
Asema afadhali afe kule, lakini nisimuone mtoto wangu akichinjwa. Allah anamtuma Jibril amlee huyu Musa Samiri. Akalelewa na Jibril, na Musa alayhi salam amelelewa na Firaun. Ndio kuna mshairi mmoja anasema, fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Firaunu mursalu. Huyu Musa ambaye ni Samiri alilelewa na Jibril, mwisho amekuwa ni kafiri, na huyu ambaye alilelewa na Firaun mwisho amekuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Samiri anamjibu Musa kuwa nimeona kile ambacho hawa hawajakiona. Pale Jibril akija na ule kipando chake, kwato wa farasi yake anapogusa ile sehemu inakuwa hai. Nikachukua mchanga ule nikamtia katika mdomo wa ng'ombe kama huyu, akaanza kutoa sauti. Lahu khuwar, ana sauti huyu ng'ombe. Kipi kilichonipelekea kufanya hivyo? Wakadhalika sawalat li nafsi, mimi nimeona nifanye tu hivyo. Hapa tunaona Samiri alikuwa ni kijana bado ana nguvu zake, na excuse alotumia yeye ndo excuse tunazotumia sisi leo vijana. Nimeona nifanye tu hivyo. Eh bwana, mbona umefungua video au umefungua TikTok ukaanza kurekod video chafu chafu? Mimi nimeona tulifanya hivyo, tuko na trend huko. Mbona bwana mnaanza kurekod kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, mna akti mume mke, hamjaoana, mko karibu. Mimi nimeona nifanye tu hivyo, sio trend bwana. Vipi mpaka usiku wa manane wewe umekaa katika event party ambayo kwamba ndani yake kuna asiwa Allah, kuna waimbaji wanaimba nyimbo, kuna mziki zinachezwa. Vipi? Nimeona nifurahishe nafsi yangu. Wakadhalika sawalat li nafsi. Na ndio hali yetu sisi vijana wengi katika zama zetu hizi, tuna maasi ya Allah na wala hatuoni chochote katika kumaasi Allah. Tutaona kijana amekaa katika entertainment kiasi cha anamsahau Allah kabisa. Amerika ile budget wanayoitoa wao kwa ajili ya entertainment ni kubwa kushinda budget ya army. Na hivyo hivyo hapa kwetu maendeleo makubwa tunayoona ni entertainment, entertainment kila mmoja. Vipi? Mimi najenga nyumba kubwa, screen kubwa, vipi? Ndio maendeleo. Qur'ani katika mtoto amefanya kitu chochote? La. Mimi mtoto wangu ana iPhone 17 Pro Max. Je, katika Qur'ani ana chochote? La. Mimi sasa hivi nasubiri 18 Pro Max itatoka lini? Eh bwana, wewe angalia huko, mimi naona Samsung S26 ndio mambo yote na mimi ndo niko nayo. Qur'ani la. Entertainment, entertainment, entertainment. Wakadhalika sawalat li nafsi, ndio nafsi zetu zinavyotuambia, na Allah anatuambia inna nafsa la amaratun bisu. Ama angalia vijana waliojitolea wakamwabudu Allah na walivyofaulu katika dunia hii. Moja kati ya sunna ya siku ya Ijumaa kabla ya khutba, kuanzia ile magharibi ikiingia siku ya Alhamis mpaka Ijumaa, kuna sunna ya kuisoma Suratul Kahf. Hii Suratul Kahf yenyewe ndani yake bila shaka tunajua pana kisa cha hawa vijana, innahum fityatun amanu, hakika ya hao ni vijana walioamini, birabbihim wazidnahum huda, walomwamini Mola wao, na Allah anasema tukawazidishia uongofu. Warabatna ala qulubihim, tukazifanya nyoyo zao zikawa thabit, zikawa fahamu. Pale waliposimama kwa kaumu yao wakawaambia, sisi hatuabudu tena haya mnaoabudu nyinyi. Rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Mola wetu ni Mola aliumba mbingu na ardhi, hatumwabudu yoyote isipokuwa yeye Allah. Na tukisema hivyo kuna Mungu asiyekuwa Soma hawa vijana hawa, ilikuwa pana siku, pana event, pana entertainment, pana party, wanakijiji wamekusanyika ili wamasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuja kumshirikisha Allah. Kijana wa kwanza akatoka akakaa chini ya mti, akatoka wa pili akaja akakaa, watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba. Vijana hao wametoka wamekaa, wakanyamaza kwa muda mrefu, kila mmoja hajui aanze vipi kuzungumza. Baada ya muda mmoja anapata ujasiri, anasema, bwana, hivi wenzetu kule wanafurahika, sisi tunafanyaje hapa? Wenzetu kule wanaenjoy, sisi hapa tunafanyaje? Mmoja akasema, mimi sijapenda yale yanayofanywa kule, watu wanamshirikisha Allah. Wakaafikiana wote, kilichowatoa kule ndani ni kumshirikisha Allah, ndio maana wametoka wote wakashikana. Hapa wakawa wanakaa pamoja kila siku, wanajizuia katika kumshirikisha Allah. Habari imefikia mfalme wao, wameitwa sasa. E bwana, siku ni hizi mbili tunawapatia, muache kumwabudu Allah na mufuate mila tuliokuwa nayo sisi. Hapo warabatna ala qulubihim, tukazifanya nyoyo zao zikawa thabiti. Wakasema sisi hatumwabudu yoyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, hawa watu wetu hawa wamemwabudu asiyekuwa Allah, wamemchukua asiyekuwa Allah ndo Mungu wao. Laula yatuna alayhim bisultani bayyin faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Basi watuletee dalili hawa, watuonyeshe dalili wanamwabudu asiyekuwa Allah, na pana mtu yoyote ambaye kwamba ni dhalim isiyekuwa yule anayemkadhibisha au anayemsingizia uongo Allah. Wakaamua waondoke. Wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Wameshaamua sasa, wanawatenga hawa watu, wanakaa mbali na wanaabudu hawa. Wakaambiana, basi bwana, fa'u ila al-kahf, twendeni katika lile pango, nendeni mupande katika lile pango tukae. Allah subhanahu wa ta'ala yanshur lakum min rahmatihi, atawaenezea rahma zake. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na atawatafutia urahisi katika mambo yenu na amri zenu hizi. Hawa watu wakatoka wakaenda zao mpaka katika pango, wakaingia ndani wakakaa. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wakapata usingizi, wakalala kwa muda mrefu sana. Ikawa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatuambia, unaona jua linachomoza kwa upande wa mashariki, yani kulia kwao, inazama kushotoni kwao, wao wamelala, na unaweza ukawahesabu kana kwamba wao wako hai, lakini wamelala. Allah anawageuza kulia kushoto, kulia kushoto. Walilala kwa muda wa miaka 300 na ngapi? Na 9. Hawa vijana walipoamka wanaulizana, kam labithtum, mmelala siku ngapi nyinyi? Mmoja akasema mmoja, labda siku nusu au siku moja, tumelala siku kidogo. Mwingine akasema tuache, Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni muda gani ambayo kwamba tumelala. Mmoja wenu atoke achukue hela hizi akatafute, falyanzur ayuha azka ta'ama, aangalie chakula ambacho ni azka, pure, chakula ambacho ni cha halali. Wamelala kwa muda mrefu, wameamka wana njaa, lakini wanafikiria nini? Chakula cha halali, riziki ya halali. Mmoja aende akaangalie na ajichunge. Hawa jamaa wakikushika, ima watakuregesha wapi? Katika ukafiri, au watawateseni. Lessons ambazo kwamba utazichukua kutoka hapa, ayuha alikhwa. Mufassiruna wanatuambia hawa walikuwa ni vijana wametoka katika familia royal families, wakaamua waache hiyo mali wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa mambo yote yatawaharibikia. Hivi leo sisi vijana Twaweza kweli tukaacha? Na kwa nini tusiweze? Na ni kipi kinachotuzuia hivi leo? Kwa sababu ya followers, kwa sababu ya shilingi 2, shilingi 3, 1000, 2000, milioni 1, milioni 2, tutaiuza dini yetu. Hivi leo tumesahau ya kuwa ni masiku ya kuhesabu peke yake. Tunaiondoka dunia hii, tunarejea kwa Allah. Allah ambaye atakuja kutuuliza maisha niliyowapatia nyinyi mlitumia vipi? Wala hatuna hofu, hatuna habari. Leo hii maasafi shadid katika social media, jamani, ni miaka kidogo tuliyopita tulikuwa tukiona watu wametoka barabarani wanaandamana wakisema nini? Tunakataa LGBTQ, tunakataa LGBTQ. Hao walokuwa gays, hao wanawake wanaopenda wanawake wenzao, hao wanaume wanaopenda wanaume wenzao, leo wana content, ni ma content creators. Leo wako na channel zao, wako na account zao, na ni sisi vijana tunaowasapoti na babanati zetu wanawasapoti. Mimi bwana, watoto wangu watoki nyumbani, lakini wana smartphones, wamefollow kina nani? Gays, lesbians, watu ambao wanaeneza vichwa, yaani mambo machafu, wana mziki, mambo ya haramu, na tunaona kuwa ndo maendeleo. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ndugu zangu katika Uislamu, hawa walikuwa ni ashabul kahf ambao walikuwa kabla yake Rasulullah. Baada ya Rasulullah ameleta Uislamu, ametumwa na Allah aeneze Uislamu, palikuwa na vijana ambao walimwamini Rasulullah wakamtii Allah, vijana mfano wa kina Mus'ab bin Umair. Mus'ab alikuwa ni miongoni mwa vijana matajiri sana kabla ya Uislamu kumfikia yeye. Ita alikuwa akipaka yeye Mus'ab, akipita sehemu harufu yake bado imebaki, unaisikia, unajua Mus'ab kapita hapa. Amekubali Uislamu, amekatwa na familia yake, amekuwa maskini. Rasulullah anamwona Mus'ab akiwa Madina amevaa nguo zimechanuka. Rasulullah machozi yanamtoka, anasema Mus'ab alikuwa kijana tajiri kiasi gani kabla ya Uislamu. Ameaga dunia Mus'ab, anazikwa, ile sanda ya kumvisha yeye hana, kitambara aliyokuwa anayo anafungwa kichwa, miguu yanaonekana, akifunikwa miguu kichwa kinaonekana. Rasulullah analia, anasema huyo alikuwa ni Mus'ab, tajiri huko nyuma, anaiaga dunia hana kitu. Hawa walijua ya kuwa maisha yetu duniani si ya kuja kufurahika furahika tu. Allah akitudescribia hii dunia anatuambia i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu, jueni ya kuwa maisha ya dunia ni mchezo, tuna entertainment, mambo kipuzi peke yake. Hawa masahaba walilitambua jambo hilo, wakaacha dunia yote wakashika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Usama bin Zaid, ule mwaka ambao Rasulullah anafariki anaiaga dunia, alikuwa ametumwa na Mtume, amepawa jeshi la watu wazima. Kam kana umruhu, umri wake ulikuwa na miaka mingapi? Miaka 17, ikhwa, miaka 17 amekuwa ni kiongozi wa jeshi, anatumwa na Rasulullah.
Na baiskeli, gololi, karata, bas entertainment, bas. Na si miaka 15 peke yake, leo mpaka miaka 30, wengine 40, walozeeka 50, 60, pia bado. Juzi juzi unasikia mzee mmoja, ni mzee mumkin ana miaka 60, amekaa barazani, amepita binti mdogo, asema angempata mimi yule, yaani mpaka mzee. Hapa vijana wadogo wanapewa uongozi, uongozi nini? Jeshi. Lakini sisi tumesahau malengo yetu, ayuha ikhwa, na enyi vijana wenzangu, malengo yetu hapa duniani sisi tumesahau. Hatujaletwa kuja kucheza, hatujaletwa kuja kutengeneza pesa. Tengeneza pesa, lakini sije ukazama katika pesa hizo. Lengo letu kubwa hapa duniani ni tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na kwa uhakika kila mmoja anajua tutakuja kuiondoka dunia hii, na kitakachotufanya sisi tufaulu kesho siku ya Kiyama, Allah anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaionja mauti na mtalipwa kesho siku ya Kiyama. Yule atakaye faulu akaikwa mbali na moto akaingizwa peponi, huyo ndo kutolewa motoni akaingizwa peponi. Faqad faz, huyu ndo alofaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hii dunia nini isipokuwa ni deceiving sight peke yake? Mbona tuianie, mbona tuing'ang'anie, mbona tuipiganie? Iwe tutoke hapa vijana wenzangu, sote tukisema ya kuwa kuanzia leo mimi narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sitamruhusu ibilisi aniingize motoni, sitaruhusu sheitani awe ni mwanadamu awe ni jini anitoe katika rahma zake Allah, anitoe katika radhi zake Allah, anitoe katika taa yake Allah. Siwaruhusu wote. Mimi kuanzia leo nitashikana na dini yangu mpaka niage dunia nikiwa ni Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kisha niusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin Aba Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin. Allahumma aslih lana shababana wa banatana wa ummatina ya dhal jalali wal ikram. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.